Naam, mwanafamilia wa Simamia TV kutoka visiwani Zanzibar, hicho ambacho unakitazama hapo ni kikosi cha Young Africans ambacho kinafanya mazoezi kujiandaa na mchezo wake wa mwisho wa michuano ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, mchezo ambao utawakutanisha kati ya Young Africans dhidi ya Singida Big Star, timu zote zikitoka kule Tanzania bara ambapo zinafahamiana. Kumbuka ni timu ambazo pia zinashiriki ligi kuu ya NBC. Katika kikosi hichi ambacho kinakutana na Singida Big Star, ni kikosi ambacho kina wachezaji wengi sana kutoka kikosi cha Yanga B, lakini kubwa mchezo huu ni mchezo ambao atakayeshinda ataamua mchezo huu kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kumbuka kwenye kundi B la michuano ya Mapinduzi Cup, Young Africans yupo nafasi ya pili huku Singida akiwa anaongoza kwa idadi ya magoli. Kwa matokeo ya sare ama kushinda kwa Singida atakuwa amefuzu kwenda katika hatua inayofuata, lakini kwa upande wa Young Africans basi atakapotoa sare atakuwa ametoka. Lakini kumbuka pia Simba Sports Club wao jana waliweza kuhitimisha ratiba baada ya kutoka katika michuano hii kama bingwa mtetezi ambaye ameshindwa kuleta taji lake msimu huu wa mwaka 2023, na tayari kikosi cha Simba kimeweza kuondoka hapa visiwani Zanzibar kuelekea nyumbani Dar es Salaam baada ya kutolewa mapema kabisa baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mlandege FC ama Mlandege Football Club kwa goli 1-0, goli ambalo limemfanya Simba ashindwe kutetea taji lake msimu huu. Kama unavyoona kikosi cha Young Africans hicho kikiwa katika morali ya kutosha kweli kweli. Moja ya mechi kubwa, mechi ambayo inakutanisha timu ambazo zinafahamiana, lakini pia ni mechi ambayo itaamua nani ataenda katika hatua ya nusu finali. Kumbuka Young Africans pia ni moja ya timu ambayo inapewa matumaini sana hapa visiwani Zanzibar kutokana na kile ambacho wameonyesha katika mchezo wa kwanza ambao walipata ushindi mwembamba dakika za jioni kabisa kupitia kwa goli la Dickson Ambundo, dakika za nyongeza, dakika za salama ambazo ziliwafanya Young Africans waweze kwenda ama waweze kupata alama tatu muhimu na kuweza kuwa katika nafasi ya pili katika kundi B ambalo Singida Big Star anaweza anaongoza katika kundi hilo, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea nyota ya Young Africans wakipata break kidogo baada ya kufanya mazoezi kwa dakika kadhaa hapa viwanja vya Mao vilivyo visiwani Zanzibar. Ni moja ya viwanja ambavyo pia vimetumiwa na mastaa tofauti tofauti ambao wamefanya vizuri kucheza hapa, akiwemo Faisal Salum Abdallah, lakini pia akiwemo Mudathir Yahaya. Ni moja ya wachezaji ambao wamecheza hapa katika viwanja hivi kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kwa sasa kumbuka pia dirisha la usajili, Young Africans wamemrejesha kwa mara nyingine Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Songne ambao wapo pia hapa visiwani Zanzibar, na bila shaka wananchi waliweza kuwaona katika mchezo wa kwanza ama mchezo wa awali kabisa dhidi ya KMKM. Na kama unaona jezi namba 7 huyu ni Lazarus Kambole, lakini namba 2 ni Ibrahim Bacca, lakini pia namba 49 ni Clinton Mzize, lakini pia bila kumsahau Ambundo ambaye alipeleka furaha kwa wananchi. Lazarus Kambole mmoja wa wachezaji ambao wanasubiriwa sana kuendelea kuonyesha kile ambacho watu walikuwa wanasubiri kukiona baada ya kusajiliwa akitokea Kaizer Chiefs, na hatimaye baada ya kufika hapa kwa wananchi hakuweza kuonekana katika mechi yoyote ya kimashindano. Ni mechi yake ya kwanza akicheza tu dhidi ya KMKM, lakini pia huenda kile ambacho amekionyesha mwalimu anataka kuendelea kumpa nafasi zaidi, kwa sababu pia mwalimu aliweza kuzungumza Cedric Kaze baada ya mchezo ule na kuweza kuweka wazi mikakati, na ni si rahisi kumjaji mchezaji katika mechi moja kwa kile ambacho yeye mwalimu aliweza kukizungumza. Mimi nikwambie tu kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi naitwa Muhsin Kimoja, hii ni Simamia TV. Tukutane wakati mwingine tena. Kikubwa usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook na hapo hapo ulipo YouTube. Itakuwa ni rahisi sana wewe kupata notification zetu kwa haraka zaidi. Yote kwa yote, endelea kuwa na sisi katika platform zote ambazo unazifahamu at Simamia TV. Asante, nikutakie mtazamaji mwema.